Mambo vipi mfuatiliaji wa Msasa Online, moja kwa moja hewani, kipindi ni Msasa Trending kinachokupa story na habari ambazo zimetrend kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari vingi ulimwenguni. Nikianza na story ambayo imetikisa jana kwa siku jana, lakini bado ina mwendelezo wake, ni kuhusiana na Wema na mbwa zake ambazo zimepotea. Na anakuambia kwamba nimeongeza dau la milioni 2, naomba mbwa wangu arudi tena. Wema huyo aliongea maneno hayo. Mwigizaji Wema Sepetu ambaye amepoteza mbwa wake asubuhi ya jana, alitangaza kuongeza dau kwa mtu yeyote yule ambaye ataokota ama kuziona mbwa zake na kuweza kumsaidia yeye kuzipata. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema nakumbuka, baada ya kusoma aliandika I really want my Manunu back, na top up pesa sio milioni 1 tena ni milioni 2. Mkimwona popote anaitwa Vanilla au Manunu. Yani mbwa wake anaitwa Vanilla ama Manunu. Mbwa huyu mara ya kwanza kabisa jana asubuhi, mida fulani hivi asubuhi aliweza kuposti kwamba atakayempata mbwa huyo baada ya kupotea atapewa shilingi milioni 1, lakini baadaye baada ya kuona kama mwitikio ni mdogo wa watu akabidi apandishe dau na kupeleka kiasi cha pesa mpaka milioni 2. Na hiyo sasa ni story ambayo ilizua mzozo na kufanya watu wengi waweze kufuatilia kwa makini kabisa na kutazama ni nini hasa kimejiri kuhusiana na mbwa huo. Please just call Vanilla au Manunu, anajua jina lake. Yaani ukimwona tu huyo mbwa, Wema aliandika hivyo, please just call Vanilla au Manunu, anajua jina lake. Ina maana ukimuita jina hilo mbwa huyo ataitika. Haya sasa ni mwendo wa kukata mitaa kumsaka Manunu. Watu wengi wamepita na comment nyingi kwenye social networks zetu za Msasa Online kuweza kucomment juu ya sakata hili. Mtu wa kwanza kabisa alisema mtu anatafuta kila kipendacho. Kiupande wangu sioni kosa lawama kumtafuta mbwa wake, yupo sawa na mimi huku na msaka Manunu, milioni 2 sio mchezo. Mtu wa pili pia amesema huyo Manunu mpaka afike huku niliko sio mchezo. Wema, tuambie unaishi mitaa gani ili tuje huko kumtafuta Manunu, make na muhitaji sana hiyo hela. Inaonekana huyu bwana alikuwa anauliza mtaa ili aweze kujua Wema alipo aweze kuzipata hizo hela. Mwingine anasema dana, empo ongeza ongeza dau bwana. Wadau bwana wanatafuta sana pesa kwa hali na mali. Mwingine pia amesema huyu anatafuta kiki tu, hana cha kupoteza mbwa wala nini. Okay. Mwingine anasema tena hizo hela toa sadaka dada, unamtafuta mbwa kama unatafuta pepo. Lo, Allah ananihifadhi. Hiyo pia ni moja ya comments ya mashabiki. Pia wewe unaweza kutoa comments zako na maoni yako juu ya video hii ama taarifa hii, uweze kutuambia nini unakiona juu ya ripoti hizi ama habari hii. Pia inaweza ikafanania kidogo na story ya Lady Gaga Marekani, ambaye pia naye alipoteza mbwa wake, lakini baadaye baada ya kutaja dau iliripotiwa kwamba mbwa zake zimepatikana. Sasa hatuwezi kujua kama ni kiki kweli ama kweli Vanilla ama Manunu mbwa kipenzi wa Wema amepotea. Okay, usikae mbali na Msasa Online, na kushauri na nakusihi pia uweze kusubscribe channel yetu. Hapo chini kuna button nyekundu inapita, inaonekana hapo imeandikwa subscribe. Unaweza kubofya tu hapo na uweze kupata updates zote ambapo tutakuwa tukiupload tu video ama taarifa mpya. Jina langu ni Nasri Tanzania, karibu Msasa, tunakuambia kisasa zaidi.